Na pia I would like to advise the famous Riggy G, I want to advise him. Kwa tunasikia namna hiyo, nasikia alienda, sijui nasikia rumors. Alienda kupata nini? Alienda kupata mtoto. Kama anapenda hapa Kenya, kwa nini hakuzalia hapa? Nilizaliwa na Ngunjiri, mama wangu alikuwa anaitwa Wanjiku and they died many years. I'm a survivor myself. I don't have a mother, I don't have a father, but I have Jesus. And Jesus will protect me all my years on talking the truth. Kimani Ichung'wa, huyu nasikia akirukaruka hapa. Na nafikiri ile kichaa ilimpata siku hiyo kwa vitendo baya na ile damu ilimwagika ndio inamsumbua kichwa. Wakati mnasema Kasongo must go, Kasongo is one term. Hata mimi ukiniambia mimi ni one term na mimi ni president. Because you are the president of the country. You're not the president of a region. Eh? Don't agree that. Kimani anasimama mbele yako kutukanana. Anasema anatembea, sijui shame on you, shame on you, shame on you. And I would like also to advise Kindiki. Professor, you're my friend. Iko ingine mimi naona inaanza kutusumbua. We have 2 years to go in the election. Is it? 2 years. Tukianza hii siasa hii ya kakakakaka hapa haitatusaidia. Tuangalie mbele mahali tunaenda. Otherwise hii siasa itaruka iende 2032, itoka 2032 iende mbele ikitusumbua. Why can't we sort out that problem now? Na leaders waache kitu moja, hii mambo ya kupayuka na kuweka statement ovyo ovyo, it will not help us. Didmus nasikia sasa anaongea lugha ingine, ile lugha alikuwa anaongea mbele ya kuattack wa Kikuyu, eh? Sasa unaattack wa Kikuyu Didmus, na wewe unajua mzuri, ingawa unaanza kubadilisha mazungumzo yako, lakini wewe unajua wewe you are murderer, umeua mtu, si kwa accident, kutoa bunduki namna hii kuua mtu tap. So you are talking as a criminal. Criminal cannot talk to say anything. You killed openly, ikionekana. So let's behave our mouth. Sasa tuseme saa hii watu waingilie siasa hiyo, wale wako nje kupiga milima, kwa mfano tu, milima naye ikichukua ianze kupigwa na pande ile ingine. Where are we taking Kenya? Kupigana huko, kupigana huko. Why can't we be gentlemen and sit, tukae chini na tuweze kuongea, tujue what can we do. Hii vita ilikuwa watu wawili peke yake, Gachagua na president, two people. Imetoka Gachagua imeenda Central, imetoka Central imeenda Rift Valley, imeenda sasa kila pahali, and we don't want that. President mwenyewe alisema akiwa Nyahururu one day, amegundua Gen Z ni watu wazuri na ni watu wanazungumzia vitu mambo yao, na mbeleni anakasema hakuwa anaona Gen Z wale wataweza kutoka wazungumuze na wa advise serikali, akasema mzuri sana. Kurudi kwenda huko akakuwa incited na hii mabroka anazunguka yeye hapa, na ile mtu ya kwanza I can say, wakati Gen Z walikuwa wanapigania haki yao, the original Gen Z hawakuwa wanapiga mtu, hawakuwa wanaiba kitu ya mtu, walikuwa friendly with the police na kila mtu yote. They were good friendly. Who did this? And I'm saying this knowing. Kimani Ichung'wa akaenda na mtu mwingine alikuwa former MP wa Nairobi, wakatafuta wakora, wakaanza kutumia pesa wakora waanze kuloot vitu ya watu ndio ipatikane njia ya kupiga Gen Z. Kimani Ichung'wa huyu nasikia akirukaruka hapa, na nafikiri ile kichaa ilimpata siku hiyo kwa vitendo baya na ile damu ilimwagika ndio inamsumbua kichwa. And let me tell you, Kimani Ichung'wa, you are going ahead. Nyinyi iko group ya Hague mnaenda. Neither you like it or don't like it. The blood cannot mwagika bure, you must pay. Even the book of God says that. It's only God who has right to remove life of somebody. Lakini si watu wakora ya kurukaruka. Eh? Mambo yote hao ni vita. Walitoka Gachagua, sasa wameenda judiciary. Na ningesema mother, Wewe uliangalia hii mambo na macho yako namna hii ikifanyika namna hii, hauku defend, uliangalia tu. Sasa imetoka kwa Gachagua imeingia kwako kwa nyumba, imeanza sasa vita ya judiciary. Nani wanaongoza hii? Lawyers wale mnafanyaga nao huko. So where are we going? And I would like also to advise Kindiki, Professor, you're my friend. Huwezi kosa pahali umenisaidia ama nimekusaidia hata wewe. I want to advise you. There are things which you are doing wrong and don't be used. Where you are professor mzima. Wakati una attack Mbarire ati hawezi kusimamisha watu wasifanye demonstration. Kindiki, let me tell you, hiyo moto ilikuweko, nobody can defend it, nobody can stop it. It was hot. Sasa Mbarire angefanya nini? Hiyo sio ofisi ya Mbarire afunge aseme mpaka umfanye hii. This is the people. Let's not attack people in their own area they cannot stop. Who can stop? Na wale wako Nairobi na ndio iliharibika walisimamisha. Na wewe Mbarire ujue you are paying what you did. Si wewe ndio chairman wa UDA. Wewe nilikwambia nimetoka UDA, ukaanza kuniambia kwani unafanya kitu gani bila kufikiria. Sasa hiyo kikukulacho kimwilini wako. Sasa Mbarire yako na ground shida huko anachapwa, eh? Na Kindiki Kindiki. You are professor. Do your work professionally. Usikubali kuingishwa kwa mambo. Najua umesukumwa sana kufanya mambo mengi. Let's go slowly. Let's talk the truth. And the truth will shame the devil. Lakini vile tunaenda, hata rais namwambia tafadhali, just continue talking, do your own things. Usikubali mambo ya matukano na kurudisha mambo mingi mingi. Gen Z, we cannot stop them on killing, on hijacking, adapting. No. There is other ways. Sijui kwa nini hamuoni. Angalia Israeli, wameuana huko, thousand and thousand and thousand of people have died. But what are they talking? Even Americans, let's talk. Because you cannot stop peace with the guns. It will not work. You will not stop peace with killing people, with adapting. It will not. So all the time the things, and again, I wonder and I ask myself, what's going on? Wakati tu mtu wa serikali amekamatwa, wanaambiwa lazima mtoe huyu mtu. Siku ile anapelekwa kotini, watu wanapatikana kwa mochari. What a coincidence. What's going on? What a coincidence. Hii mambo iko na shida. Na pia I would like to advise the famous Riggy G, I want to advise him. Don't accept kupigwa picha na watu wanakuja kwa ground kusema umewatuma wapange siasa, mupange nini. Mkutana na mtu mkipiga picha naye, watu wana adapt, wanaanza kuja kusema umetuambia ati tukuje tupange hapa. Mnasema na watu kurutu, wengine wanataka viti hapa ya gavana na nini. Ukipigwa picha naye wanakuja naye ground, wanazunguka, niambiwe nipanga watu. Sisi hatupangwingwi this time, hatupangwingwi. Wacha watu wasikuharibie. Ambia watu kama ni Nakuru, all leaders wale wanataka kukuja wakuja, na pia usiwakataze wakitaka kuitwa na serikali, pia wazungumze na serikali. Don't refuse them. Let the people free. Let the people decide kama Matiba. Let people decide. Lakini wakora wanakimbia kimbia huko sasa, mpaka imeitwa Munyoro inakimbia huko, watakuharibia kwa sababu utaanza kupiganisha ground. Mfano, nimeona wengine wamekuwa huko hapa wakizunguka, hata tulikuwa nao pahali kwa mazishi, ananionyesha picha, ananiambia, "Ona hii picha, huyu ni nani?" Mwambia sasa, unaniuliza kwani mimi sina macho unanionyesha? Ni mimi nilikuwa na Gachagua mimi, na nimeambia hapa Bahati itakuwa mimi. Sasa mimi nauliza kama Bahati iko na watu 10 wanataka kusimama, hawa watu wanakuja kuleta propaganda kwa ground, eh? Ikiwa watu wanajiuliza, okay, umesema ni huyu, haya, hii watu wengine tisa kama walikuwa 10 wanawake wakifanya nini? Wakilima wewe. Let the people decide.
Hata mimi sitaki nishikiliwe na mtu, sitaki nisaidiwe na mtu. Let me deal with the public. Ile kitu nataka nikiamua ni hii, let me deal with the public. I think that is the way. There are other things which are very deep. Nitazungumza tukipatana, nikwambie na nikuadvise, kwa sababu we are not doing well in the both sides. Kwa sababu matusi, matusi pandi, matusi, matusi pandi. And I'm telling you people, mimi natolea hii statement ikiwa Nakuru. Nakuru is very sensitive. Nakuru is very sensitive. Very sensitive. Mnaona hii nchi hii ya nini inaitwa nini watu wanauana? DRC. I want to remind you, mnaona DRC vile watu wanaumia. Watoto wako barabara, maiti zimejaa kila pahali, huko yote ni bunduki na risasi. Do you want you people Kenya yetu ikuwe kama hiyo? We are not far. We are just here nearby. Do you want our country kuwa na namna hiyo? Do you want nchi yetu iende kama Rwanda vile ilikuwa? I hope everybody in the both side tuwe normal, tufikirie can we get the solution before tufike wapi? Before tufike hapo. Kwa sababu sasa itaanza kuingia tena ukabila, ukabila, ukabila. Rwanda ilimalizwa na nini? Na ukabila. Lakini when it came, Kagame akasimama kabisa. Now imepiga hatua. The only the control of this country is the president, kwa sababu alichaguliwa, mpe heshima yake. You can challenge him, but don't abuse. Hata mimi siwezi kutukana nyinyi watu wa media, hata nyinyi hamwezi kunitukana. Tupeane heshima kimila ya Kiafrika, tufanye kazi kwa njia mzuri, kwa njia mzuri. I think for now that's what I will say, because nimeona mpaka MC wananitafuta wananiambia sasa where are we? Tunaitwa huko, tunaitwa huko, tutafanya nini? You see? Na sasa kama wao ni ya UDA au si kama mimi. Najua mimi hakuna pahali siwezi enda. Hakuna mtu akuuliza mimi. I'm partless myself. Nimekaa miaka 2 nimehustle. I'm jobless. I'm free. I have nothing to lose except to talk the truth. Hakuna kitu kingine. Na mimi nasemaga baada ya hiyo hapa, nilisema hii mambo inazungumza ukweli na jipange safari yangu ya kwenda mbinguni. That's all. Kwa sababu nipende nisipende, I will go in heaven. So let's keep peace, especially watu wa Rift Valley. Hii matusi kubwa kubwa tuachane naye. Gen Z ni watoto wetu. Let's look the way we can talk with them. Let's talk with the parents. Tuone tutafanya namna gani. Do you know why? Maybe you don't know why Gen Zs have a problem. Sisi rika yetu tulipokuwa tunatahiri tukienda chondoni, hatukukuwa tunaenda chondoni ndio tuende form 1. No, tulikuwa tunaenda chondoni ndio ujue umeingia ngazi ingine ya kuwa mtu mzima kwa tabia na kwa vitendo. Na I know ile najua sana kwanza hapa kwetu Rift Valley, kati ya Wakalenjin na Wakikuyu tabia yao ilikuwa moja. Huwezi kwenda chondoni utahiri urudi nyumba ya mama yako. You cannot, ama ya baba yako. From that day unakuwa umejengwa pahali ya kukaa. Uende uka practice mambo ya dunia. Mambo ya wasichana wanakuweka namna gani? Mambo ya kuoa ni nini? Mambo ya kila kitu uka practice huko ukiwa peke yako. Hiyo mambo unasikiaga ni kama historia. Uenda practice uchomeke ama utoke pande ile ingine. Kwa hivyo ile shida tuko naye today, Gen Z ameenda chondoni, ametoka. Umaskini ni kali. Hana chondoni, hana pahali ya kujengoa kanyumba aende. Anakaa kwa nyumba, anasikia usiku mama na mzee ni kelele, ni vita tu. Haukuleta mafuta, haukuleta nyama, haukuleta nini. Anakasirika. Hii mambo sikuwa nasikia wakipigana. Kumbe hii uchumi ni mbaya. Sasa wana adapt hiyo shida na uchungu iko. All these things we are doing is very simple. Factories zinaenda nje. Let's get the investors walete factory hapa, vijana wetu wapate kazi. Kwa mfano, and this I will tell you directly, Your Excellency. Ukitaka employment hapa, ile kubwa kabisa, Pyrethrum. Hii pyrethrum. It will put people money, not a month. Every weekend, Saturday, watu wanapima ma pyrethrum yao na wanalipwa the way it was before. Hata inaona unasema huko mambo ya bonus. Hii hapa ndio ilikuwa na bonus pyrethrum kubwa sana. Kuna lugha sijui nitaweza kuibadilisha namna hii kwa Kiswahili. Wakikuyu walikuwa wanasema turanyua kiro ururu ni wa ciana.
Yani wanakula ile ya kulipwa, lakini bonus ni ya watoto, kama vile walifanya huko nini. Sasa pyrethrum only, hii pesa inapotea potea. You put about 2 billion watu walipe pesa zao. Wafanyikazi wale walisimama, manyumba hata ilipwi na watu, imeingiliwa na wakora. Pyrethrum board hailipwi. It has the biggest factory. Wazungu natoka kutafuta pyrethrum. Governor kuliko kuweza kuempower hii na ikae mzuri, anaenda kutafuta wa Amerika, wanaenda huko Naivasha, hata watafungua factory nyingine ya watu wa kutoka Amerika. Ndio muende huko hata wewe, kwa sababu unakaaga huko, huko ndio kwenyu. Ndio ende ukakae huko, muendelee kukula mulicha mkiwa wapi? Kwa tunasikia namna hiyo, nasikia alienda, sijui nasikia rumors. Alienda kupata nini? Alienda kupata mtoto. Kama anapenda hapa Kenya, kwa nini hakuzalia hapa? Ni kwa nini alienda huko? Kwa sababu he belongs to there. He doesn't belong here. Mimi sina pahali na wewe pahali ya kwenda. Tutazaa hapa, tutaishi hapa, tutazikwa hapa, tukikufa ni direct mbinguni. Not going central. Ama uende Kerio Valley ama uende pahali ingine. We die here direct to heaven. This is how we should stay. Na tuache mambo ya ukabila. Oh, you are brothers all of us. Tunataka kuuliza mambo ilikuwa. Hakuna watu walikuwa wamefika pahali ingawa iko kupendana kama Wakalenjin na Wakikuyu. And I'm happy for Rift Valley because hiyo siasa ya kugawanya milima na watu wa Rift Valley, Wakalenjin wetu wamekataa. They don't want kabisa, wamekataa. Bado wameshikilia na nini? Na nguvu. Na mkae namna hiyo. Mshikilie kabisa. Kama sisi tuliwacha Uhuru Kenyatta, tukatupia kijana yetu kura. Hii makosa gani tulifanya? Kwa kupiga kura. Kwa kupiga kura ndio makosa yetu kubwa. Hiyo ni makosa yetu kubwa. No. Remember, mkiwa na vita na mtu usiingize kwa watoto. Children are innocent kabisa. And we want to say like that. And I'll keep on talking the truth. Na nilisema December nitabadilisha siasa yangu. Siasa yangu ndio hiyo sasa. Ya amani, ya amani na kuambia watu tukae pamoja. Hata Ngata hapa. Ngata imeingia shida hapa. Can you imagine mashamba ni ADC. Watu walipewa mzuri. Wakora wamekuja kunyang'anya watu na wakinyang'anya wanakimbia kotini napata court order. Eh? Iko kitu nilisikia serikali nyingine Uhuru alikuwa anataka kulete ya kuchunga judiciary. Sijui ilikuwa inaitwa nini? Eh? Ilikuwa karibu jina Ubutu or something, sijui ilikuwa inaitwa nini? Eh? Kitu kama hiyo. I think hiyo kitu tungepitisha ingesaidia sisi. Kwa sababu unaiba mtu shamba yake, unarudi unaenda kotini unapata court order against the owner of the land. Hapa Ngata iko shida. Hata waliua watchman na watu wengine, manager kwa shamba nyingine iko hapo. Ile inajulikana hii ni ya nani, hii ni ya nani. Hiyo mashamba ya huko hapana skimu ati eka 2 eka 3. Ni mashamba watu wako na eka 50, 100, 20 acres. Kwa hivyo hakuna mtu ajui shamba hii na hii na hii ni ya nani. Eh? Lakini ya kitu ni kwamba watu wa Ngata naye. Hii vita watu wa Kisii wamenunua mashamba huko sana. Hiyo muachane naye. Kwa sababu willing buyer, willing seller. Ama namna gani? Yes, tushindane kwa maendeleo. Hata watu wengine walikuja Nairobi wameniambia mimi, he, Wasomali wamemaliza hapa. Kamuuliza wamemaliza wapi? South C, South B wamemaliza. Sasa nikaambia, kama kanyumba yako umeshindwa kudevelop, unapata 50,000. Msomali amekuja. Amekwambia wacha nijenge ghorofa 10, nikuachie 2, na mimi nichukue hiyo nyingine 7. Hiyo mbili unaachiwa ama 3, unatengeneza kama 500,000. Iko makosa kweli? Ni mtu tu amekushinda kwa akili na investment yake. Na amekutoa kwa 50,000 akakupeleka kwa 500,000. What is wrong with the investor kama huyo? There's nothing. Competition must be there, but in a good way. Mimi ningeomba ile watu pandi wana lugha mbaya na pandi wana lugha mbaya warekebishe. Na nataka kuuliza, kujibu, ku advise. Wakati mnasema Kasongo must go, Kasongo is one term. Hata mimi ukiniambia mimi ni one term na mimi ni president, si nitajitahidi? Nitajitahidi. Kama unaambia mimi ni one term, hiyo matusi aina hiyo haisaidii. Mtafanya president ajikaze sana, na kuna watu wataumia na kuna watu watalusi. At one term Kasongo unaenda. Sasa hiyo language hiyo haitasaidia sisi. Let's have a better language ya kusema let's discuss, tuone itakuwa namna gani. If you don't want him, si tunaenda 2027. Si uko and vote.
Lakini my brother, ukikuja hata unaanza kuniambia hiyo lugha ya kunifukuza kwangu nyumbani na bibi yangu na watoto, tutakulima utaona. I cannot. So hiyo lugha one time ni watu wachaneni naye hiyo. Tuongee mambo ya maana ingine. You are doing bad here, president. Hapa ufanye mzuri. Let's challenge. But also respect the office. Sasa ile kitu imegaukana, kama wewe utukani rais, unaambiwa wewe ni wa rais. Sisi miaka yetu, sisi si wa mtu. Nilizaliwa na Ngunjiri, na mama yangu alikuwa anaitwa Wanjiku, and they died many years. I'm a survivor myself. I don't have a mother, I don't have a father, but I have Jesus. And Jesus will protect me all my years on talking the truth. Kwa sababu kuna watu vile ninazungumza hapa already wana interpret, wako mbele wanajua what am I saying, what am I protecting. Other people are slow thinkers. Slow thinkers. Kuna mambo yanafanyika, kuna mtu atajua after 1 year, after 2 years. So let's not also blame the slow thinkers. Eh? Ambaye wakisikia Wanjiku na hajasoma amezungumza mambo ya maana kabisa, eh? Wanaanza kurukaruka kufuata Wanjiku. Things are bad. Wanaanza kufuata Wanjiku. And I have been saying, SHA, it is not that bad. But the problem of SHA, they did not make the structures properly. That ati ukitoka kwa hii gari hii, unaambiwa utoke kwa hii gari. Ukiingia ile gari next, hiyo gari inakuendesha pahali ulikuwa unataka. Lakini ukitoka kwa gari hapa, ilikuwa inakusaidia. Uingie ingine ya kwenda ikifanywa panja kwa barabara all the time. You blame this one. Walikimbiza na tena kama ile tulikuwa original yetu NHIF, kama ni matumbo ilikuwa mbaya, tukafanya tu operation ya matumbo, tutoe matumbo, tafuta matumbo ingine. Si watu wanawekwa figo siku hizi? Si hata roho naona watu wanaanza kuwekwa roho. Kwa nini hatungeiendesha na jina ile watu wamezoea na iweze kuservice watu? Ingine tubadilishe kwa upolepole, kwa upolepole, kwa upolepole. But the fact now people cannot hear that because people are dying. Eh? I have my daughter ya kijana yangu ule mdogo ule aliniwacha. She's working. Analipa, anaona statement imekuja, amekatwa pesa ya kulipwa. After one month anaenda hospitali. SHA is not working. Cannot be paid. Those are the complaint. Na tusipigane naye. Hata rais usitumie nguvu, turekebishe. Turekebishe kuliko kutumia nguvu. Kutumia nguvu kuna watu wanakuwa affected. Na hiyo sasa haitasaidia. Haitasaidia. Watu kufikiria wanasema ati milima. Ati milima tutaweka nje. Sasa mtachukua hiyo mashamba yao na kila kitu yote mchukue ndio mweke nje. They were born by God. Na mimi nataka saa hii watu wajue msimamo yangu. Jina ukabila tuachane naye. Why? Central walizaliwa na wakawekwa huko. Ukambani walizaliwa na wakawekwa Ukambani. Watu ya Coast walizaliwa Mijikenda na wakawekwa huko. Ukienda Narok Masaini walizaliwa Kajiado na Narok wakawekwa huko. Kericho ni Kipsigis. Ukienda Nandi ni Wanandi. Ukienda Turkana ni Waturkana. Tunataka kukosoa Mungu ile mambo alipanga kweli? Hatuwezi, tupendane. Lakini tuache kukosoana ati kabila hii, ati sijui kabila hii, eh? Hata nisikia mtu mwingine naye, na hiyo ndio ile shida imelete. Rais, ile watu yote wameiba. Magavana na pia wale watu wanajua wameiba na wale wanajua hata kusaidika wanakimbia kwako. Niliona mtu alifungwa 74 years. 74 years. Alisaidiwa na hiyo kesi ni kesi mbaya sana. Alisupply hewa. Hewa na akalipwa. Sasa kwa sababu amesikia amewekwa appeal, anakimbia mbele ya president kudanganya president, kupiga Wakikuyu, kupiga watu wengine. President na kuomba. If somebody talks bad when you are there, stand and say you don't know those nonsense. Because you are the president of the country. You're not the president of a region. Yeah? Don't agree that. Kimani anasimama mbele yako kutukanana. Anasema anatembea, sijui shame on you, shame on you, shame on you. Nyinyi ndio mlikuwa mkiua watu, mkapeleka river sijui inaitwa river nini? Eh? Mnaenda kutupa watu huko na hiyo serikali yenu ilikuweko. Sasa mimi nashangaa nikijiuliza, when Kimani is talking that akiwa mbele ya rais, ninashindwa, ninatembea anapiga, Ama ni rais anapiga ama ni Uhuru anapiga, because huyu rais alikuwa kwa hiyo serikali, huyu anapiga, walikuwa anatembea na wewe Kimani ulikuwa kwa hiyo serikali. Uhuru na niona kama anazungumza na mkubwa alikuwa kwa serikali. Na ukiangalia iko kitu nasumbua Kimani kichwa. Ukimwaga damu ya watu itakusumbua kichwa. Jinsi walimwaga alikuwa involved kwa hiyo maneno. Today hiyo kichaa ya damu inamzunguza. Hajui anatukana Natembeya, hajui anatukana kama ni president, kwa sababu president yako hapa. Are those people, president should stand. And when you start to tell them, I don't want anybody coming in my meeting kutukana wengine ama kuattack wengine. Wale watu wazuri ni wangu, wale wabaya, I'm the president of this country. Hii watu yote ni ya. Then if you don't say that, watu wanaona ai, ukiona mzee Kope kwa meza amewekelewa. Sasa wanakubebesha mzigo ni we. I'm just here to advise you. Mimi sina mambo mengine, niko hapo. Mimi roho yangu ilitulia, I'm happy. Sina shida mingi.